Wanaume wamehimizwa kuchukua mikopo ya hazina ya Uwezo kama njia ya kujiajiri, tofauti na inavyokisiwa kwamba mikopo hiyo ya hazina ya Uwezo ni ya wanawake na vijana. Akizungumza wakati wa mkutano wa ushirikiano wa washikadau ulioitishwa kujadili mpango mkakati wa Uwezo mwaka 2023-2027 hapa jijini Nairobi, Katibu Mkuu wa Maendeleo ya Biashara Ndogondogo Susan Mang'eni alitoa wito wa ushirikishwaji katika hazina hiyo ambayo itasaidia kuziba pengo la ukosefu wa ajira nchini. Alisema kwamba vijana thuluthi moja ni raia wa Kenya na hadi asilimia 35 wana ajira au wanafanya kazi zisizo rasmi. Mikakati hiyo imewakilishwa mwongozo wa kina unaolenga pia kuendeleza mamlaka ya hazina kwa kuwezesha sehemu zisizokuwa za jamii kujiendeleza kiuchumi.
And in fact, for us to confront this unemployment problem, we need now to move towards embracing the multivariant interventions, and then also end-to-end intervention. One single intervention, you cannot be comfortable. I only give loans. Okay, so you give me loan, there is no market. So if you're giving me loan, it is also in your best interest. If you want me to repay that loan, to help me understand the market. Where is the market? So we want you to look at an entrepreneur and see how we can support this entrepreneur with end-to-end as a way of de-risking them, as a way of preparing them to become lending ready, to become borrowing ready, to become credit ready. And by doing that, they're going to create jobs.
This is a forum whereby we are looking at all the ecosystem for Uwezo Fund. We are bringing all the stakeholders together to get their input, to get their feedback, to get their concerns, so that when we finalize the strategic plan, we have all the inputs from all the stakeholders.
Key backbone of Uwezo, which is table banking. We have also supported issues of savings, voluntary savings, and the board has thought through, especially in this strategic plan, how do we transform and ensure that we are able to reduce the turnaround time, so that by digitalizing, members can be able to access these loans with the shortest time possible.